Ndoa ni mpango takatifu tangu mwanzo, ujumbe njema utokao kwa Baba, yahitajika hekima kuitunza hadi kifo kiwatenganishe. Ndoa ni mpango takatifu tangu mwanzo, ujumbe njema utokao kwa Baba, yahitajika hekima kuitunza hadi kifo kiwatenganishe. Mke si kidude cha kujaribu miguu yako, mume si kipaza sauti cha kupigia kelele. Mpendaneni, msichokozane, amani ya Bwana iwe ndani yenu. Mke si kidude cha kujaribu miguu yako, mume si kipaza sauti cha kupigia kelele. Mpendaneni, msichokozane, amani ya Bwana iwe ndani yenu. Kazi kwenu sasa maishani mwenu, mdumu milele kwenye upendo wa Yesu. Ni Mungu pekee aweza kuwalinda na kutatua mashaka yenu ya maisha. Kazi kwenu sasa maishani mwenu, mdumu milele kwenye upendo wa Yesu. Ni Mungu pekee aweza kuwalinda na kutatua mashaka yenu ya maisha. Muwe mfano bora kwa watoto wenu, waonyeshe njia ile ya uzima ya wokovu. Nanyi watoto wote watiini wazazi wenu, ni baraka yake Mungu tawakirimia. Uwe mfano bora kwa watoto wenu, waonyeshe njia ile ya uzima ya wokovu. Nanyi watoto wote watiini wazazi wenu, ni baraka yake Mungu tawakirimia. Mke si kidude cha kujaribu miguu yako, mume si kipaza sauti cha kupigia kelele. Mpendaneni, msichokozane, amani ya Bwana iwe ndani yenu. Mke si kidude cha kujaribu miguu yako, mume si kipaza sauti cha kupigia kelele. Mpendaneni, msichokozane, amani ya Bwana iwe ndani yenu. Amani ya Bwana iwe ndani yenu, ni baraka yake Mungu tawakirimia. Amani ya Bwana iwe ndani yenu. Hapo Mungu alipoumba Edeni, Edeni ilipendeza macho. Wanyama walitembea wawili wawili, ndege warukao pia wawili wawili. Mungu kamfanya huyo mwanadamu Katika bustani ya Edeni, Adamu akajikuta yu peke yake. Mungu kamfanyia msaidizi, nyama katika nyama yangu, mifupa kutoka mifupa yangu, ataitwa mwanamke. Hakika Edeni ilipendeza. Ndoa ya kwanza Mungu mwenyewe aliifunganisha bustanini. Mke mmoja, mme mmoja, ni agizo la Mungu. Mme mmoja, mke mmoja, ni agizo la Bwana. Nyama katika nyama yangu, mifupa kutoka mifupa yangu, ataitwa mwanamke. Hakika Edeni ilipendeza. Ndoa ya kwanza Mungu mwenyewe aliifunganisha bustanini. Mke mmoja, mme mmoja, ni agizo la Mungu. Mme mmoja, mke mmoja, ni agizo la Bwana. Bwana harusi, mpende mkeo, nawe bibi harusi, muheshimu mumeo. Miaka yenu yote Mungu awatangulie. Miaka yenu yote Mungu awatangulie. Muheshimiane, mpendane, muishi kwa amani. Mungu awatangulie, ndoa yenu iwe ya mafanikio. Mungu awatangulie, ndoa yenu iwe ya mafanikio. Nawe bwana harusi, mpende mkeo, nawe bibi harusi, muheshimu mumeo. Miaka yenu yote Mungu awatangulie. Miaka yenu yote Mungu awatangulie. Muheshimiane, mpendane, muishi kwa amani. Mungu awatangulie, ndoa yenu iwe ya mafanikio. Mungu awatangulie, ndoa yenu iwe ya mafanikio. Enyi wake watiini waume wenu, nanyi waume wapendeni wake wenu. Ni agizo toka kwake Bwana Mungu. Wanandoa jifunzeni toka kwake Mungu, kusiwe na mpango wa kando, ndoa yenu iwe safi. Mungu awabariki maisha yenu yote. Mungu awabariki katika ndoa yenu. Enyi wake watiini waume wenu, nanyi waume wapendeni wake wenu. Ni agizo toka kwake Bwana Mungu. Wanandoa jifunzeni toka kwake Mungu, kusiwe na mpango wa kando, ndoa yenu iwe safi. Mungu awabariki maisha yenu yote. Mungu awabariki katika ndoa yenu. Nawe bwana harusi, mpende mkeo, nawe bibi harusi, muheshimu mumeo. Miaka yenu yote Mungu awatangulie. Miaka yenu yote Mungu awatangulie. Muheshimiane, mpendane, muishi kwa amani. Mungu awatangulie, ndoa yenu iwe ya mafanikio. Mungu awatangulie,
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Karibuni watu wa Mungu katika ibada hii, ibada ya ndoa takatifu ya Kikristo kati ya bw.Godlisen na Ester. Na tuanze ibada hii katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Naomba tukae. Tutamsifu Mungu kwa wimbo namba 180, Bwana sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu nitembee nawe. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu nitembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu nitembea na wewe. Mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe, heri nikute sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, sawa sawa na wewe safari mbele unichukue mlangoni mwa mbinguni, pamoja na wewe, pamoja na wewe, heri nikute sawa sawa. Na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Naomba tusimame tusikie ujumbe wa neno la Mungu ukitukumbusha, kutufundisha. Tasoma au nimechagua neno la Mungu kutoka waraka wa kwanza wa Petro. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 3, mstari wa kwanza mpaka ule wa 9. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 3 mistari 9 ya kwanza. Petro wa kwanza mlango wa 3 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Ninasoma katika jina la Bwana. Neno la Mungu linasema kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno, wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na uvumilivu, iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani, wakimtumaini Mungu na kuwatii waume zao, kama vile Sara alivyomwita Ibrahimu, alivyomtii Ibrahimu akamwita Bwana, nanyi ni watoto wake mfanyapo mema, wala hamkutishwa kwa hofu yoyote.
Kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Neno la mwisho ni hili: na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasikivu, wanyenyekevu, watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa, ili mrithi baraka. Amen. Mungu wetu na Baba yetu, Baba, katika jina la Yesu tuko mbele zako sasa. Mtoto wako tunakushukuru kwa ajili ya wema wako na upendo wako. Tazama, tulipotangaza kwa mara ya kwanza hata mara ya tatu, tulikuwa tunaikusudia sana kuifikia siku hii ya leo. Tuliisubiria kwa shauku kubwa, na kwa neema yako umetufikisha. Tazama, watoto wako wako madhabahuni kwako, wakihitaji baraka kutoka kwako. Waunganishe kuwa mwili mmoja kwa njia ya ndoa takatifu ya Kikristo. Hilo ndio kusudi lao kubwa, na kwa kuwa wapo katika madhabahu yako, Mungu utakwenda kufanya kadri ya haja ya mioyo yao. Tunaomba Mungu, na sisi tulioungana nao tunaomba neema yako itufunike, ili katika jambo hili tunaloliendea, Mungu tukatafakari upendo wako, Mungu tukauone wema wako, Mungu tuone pia namna unavyotaka kutufundisha ili tuweze kuiheshimu ndoa. Utubariki tunapoanza na utubariki tutakapomaliza. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba, amina. Naomba tukae. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Hii ni ndoa takatifu, ndoa takatifu, ndoa. Ndoa hii tumeitangaza sana. Angalia sana kama tutapata pingamizi. Unajua sisi wachungaji wakati ndoa ikitangazwa ndio tunakuwaga makini sana kwamba je, litatokea upande upi, wa kulia, wa kushoto, mbele au litakuja kwa nyuma? Pingamizi. Tunasubiria pingamizi. Hatujaona pingamizi lolote. Kwa hiyo ndoa hii ni ya baraka, ndoa hii ni ya furaha, ndoa hii ni ya neema. Tujisikie kuwa na amani kwa sababu wapendanao hawa hawana pingamizi, hawana kizuizi chochote. Na leo wako katika madhabahu ya Bwana. Kusudi lao moja tu, Mungu awaunganishe ili wawe mwili mmoja, wawe mume na mke, wakaishi sasa kama mume na mke kuanzia sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jisikie kubarikiwa sana. Uwepo wako ni muhimu sana. Haina sababu ukae kama vile mchawi fulani. Ukae kama mtoto wa Mungu uliojaa neema ya kusudia kwao iweze kukamilika, kutimilika katika utimilifu wote. Tumeambiwa ndoa na iheshimiwe na watu wote. Kwa hiyo pale unapojisikia kufurahi, furahi tu, lakini haitakiwi kuwa na huzuni. Ukiwa na huzuni sasa wewe tunakuita mtu wa ajabu ajabu, ni afadhali uondoke tu, utupishe sisi wenye furaha zetu. Wewe utupishe tu, yani unaweza kupitia mlango ule ulioingilia, toka tu kwa amani, tusubiri nje pale ukiwa na huzuni zako, lakini kama una furaha ungana pamoja nasi katika kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, somo ambalo nimesoma ni somo pana kidogo, sijazoea sana kuhubiri kwenye ndoa masomo mapana, yani mistari mingi. Nimezoea ama mstari mmoja lakini leo sijui ni kwa nini Roho ameniambia soma mistari mingi. Mistari 9 ni mingi sana, lakini mistari 6 tutaiangalia katika mambo makuu mawili au matatu. Sasa maana yake tunalifanya sasa liwe fupi kwa mambo hayo mawili au matatu. Jambo la kwanza tunalipata mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Hapo anaangalizwa mwanamke. Anaangalizwa mwanamke. Angalizo la kwanza anasema ninyi wake watiini waume zenu. Halafu hapo katikati ameweka kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yani kuvalia mavazi, kusuka nywele, sijui mahereni, bangili, sijui na mikufu ya dhahabu na nini. Yani anasema hayo ni kawaida yenu, lazima mpendeze, Na mmeshapendeza zamani, kama ni kutakiwa umeshatakiwa hata zamani, kama ni umeshaonekana. Kwa hiyo hiyo haitakusaidia ukiendeleza, hayatakusaidia sana wewe maadamu sasa unaingia kwenye hatua hii ya kuwa mke wa mtu. Anasema kadhalika ninyi wake watiini waume zenu. Si umeona eh? Yaani kitu kidogo tu, lakini huko mbele ameweka mistari mingi mitano yote hiyo, lakini mstari ule wa kwanza ndio wa msingi sana. Ninyi wake watiini waume zenu. Na utii wa mke kwa mume ni upendo, ndio upendo. Yaani anatimiza upendo wake kwa mume wake. Mke hata kama anampenda mume kiasi gani, hasa kabla ya ndoa, hata kama anampenda kiasi gani, hawezi kusema mwenzio nimekupenda sana, mwenzio hivi. Atatafuta namna tu ya kuonyesha kwamba yeye angalau yuko karibu na huyo mtu. Yaani atatafuta namna ya kutii, na ukimuita anaweza kuitika hata mara tano. Yaani anaonyesha kwamba hapo kidogo ananyenyekea akiwa karibu na huyo ampendaye. Unyenyekevu wa utii. Na hicho mzee wetu Petro anasema, enyi wake watiini waume zenu. Na hiki Paulo pia amekisema kuhusu wake kuwatii waume zenu. Ni silaha kubwa, silaha kubwa katika maisha ya wewe na mume wako. Upendo na utii huu sio kwamba mume basi maadamu Biblia inasema wapendeni wake wawapende waume, iwe silaha kwamba ni lazima umuonyeshe kwamba ni lazima atake asitake afanyeje, akutii. Utii ni itikio la upendo. Ni itikio la upendo wa nani? Upendo wa mume. Yaani pale mume unapojigaragaza kwa kumpenda sana, na yeye anaonyesha sasa utii wake naye kwa kujigaragaza. Na wanasema mbwa ni mkali sana kwa wengine, lakini kwa bwana wake anaweza akalala akatikisa na mkia, yaani kuonyesha kwamba pale kwa bwana wake hana neno. Kwa kwingine ni mkali kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo enyi wake watiini waume zenu, onyesha upendo wako kwa utii kwa mume wako. Kwa nini asikupende? Lakini jambo la pili ni ule mstari mmoja unasema wa 7, unasema mstari wa 7 anasema kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Sasa hapa huyu mzee Paulo amesema habari ya mume kumpenda mke wake. Ni waume wapendeni wake zenu. Yule ni kijana, alikuwa kijana wakati huo. Kwa hiyo mpenda, kama ni kumchukua umeshamchukua, kama ni kuishi naye sasa unaishi naye. Sasa wakati unaishi naye sio kupenda tu, ishi naye kwa nini? Kwa akili. Anasema kichwa, wanaume si wanasema sisi ni kichwa, kichwa cha nyumba. Kristo ni kichwa cha kanisa. Haya, sisi ni kichwa cha nyumba. Anasema mwanamume ni kichwa cha nyumba. Sawa, hapo hajapinga. Anasema utaendelea kuwa kichwa cha nyumba, lakini kichwa kinaweza kikakosa nini? Kwani watu wale tunawasemaga kwamba yule kama vile hana akili, maana yake ni nini? Kwamba kichwa hana? Anacho kichwa, lakini kichwa kile kimepungukiwa. Ni kichwa ambacho hakijakamilika, ni kichwa ambacho hakina akili kule ndani. Sasa mzee wa siku huyu anasema kuishi na mwanamke, basi ishi ukiwa na akili zako timamu, ishi naye kwa akili. Hebu ishi naye kwa akili. Yaani kuishi naye kwa akili maana yake unaweza ukaona kwamba ni kiumbe dhaifu, ishi naye kwa akili. Unaweza ukaona kwamba hana nguvu, sawa, ishi naye kwa akili. Ukimpiga tunasema mwanaume yule kila siku anapiga mke wake, akili mule hamna. Mwanaume yule hamvalishi kabisa mke wake, yani anajipenda mwenyewe tu, anavaa mwenyewe. Mwanaume yule bwana, yani hata nyumbani pale matumizi haachi, yule hana akili kabisa. Tunasemaga, japo tunasemaga wakati mwingine kimoyo moyo, kisirisiri, hatusemagi waziwazi, lakini huwa tunasema kila siku tukisikia matusi kwenye nyumba tunasema mwanaume yule hana akili kabisa. Sasa mzee wetu huyu anasema ili Watu wasikuseme vibaya, ishi naye kwa akili. Yaani utazidisha upendo huko ndani, na watu wakiangalia nyumba iko vizuri, watoto wanaishi vizuri, wenyewe hamna kovu, hakuna matusi kule ndani, hakuna sijui kudharauliana. Hapo maana yake ni mume anatumia nini? Akili. Anasema vinginevyo kama ni kupiga piga utamuumiza. Na kwa maneno, wanawake wana maneno mengi kweli, wana maneno 4200 na kitu kwa siku. Kwa siku hii. Unaona? Kwa siku moja. Mwanaume hana hiyo maneno mengi namna hiyo ya nini, lakini wenyewe wanayo. Utajua wakati mwingine wana maswali, mnaweza mkakaa pamoja ndani, lakini anakuuliza kinachopita nje huko. Hivi anayepita nje ni nani? Wote tuko ndani hapa. Lakini anahitaji majibu, sio kwamba amekuuliza kwa bahati mbaya. Umjibu.
Ukisema ni kibaka wewe.
Kwa hiyo ishi kwa akili. Wakati mwingine anaweza kukuuzi kweli, yani anakuuliza kitu ambacho wewe yani umeshakisahau, lakini anakuuliza, anakuumiza, pengine kitu hicho kimekuumiza zamani, mwenzio anakutonesha pale pale kidonda. Lakini usiumie kiasi cha kumkunja. Ukikunja ngumi ukimpiga, unasema kichwa kile kimepungukiwa. Waume, kaeni na wake zenu kwa akili. Maana yake mwanaume pale amepungukiwa. Oh, ukiona ndoa inaning'inia kila siku mahakamani, kila siku kwa baraza la wazee, sijui kila siku wapi, kila siku, wewe chunguza vizuri huyo mwanaume
Akili haijakaa sawa.
huyo mwanaume akili yake kuliko hapo ulipo. Hiyo ni akili ya kushikiwa. Kwa hiyo kwetu tunasema mwanaume yule hana akili kabisa.
Kabisa.
Kwa hiyo ili uishi na akili, tunataka tuone amani ikiwepo katika nyumba yenu. Mkinunua gari ni gari lenu, sio gari langu. Mmelifichaje gari langu? Gari lako moja, mume na mke tayari mmeishi pamoja, halafu unaliita gari hilo lako, nyumba yako, sijui kila kitu chako, chako vipi? Chenu.
Akisafiri na ufunguo umesafiri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, jambo la tatu. Nimesema mambo matatu. La kwanza tayari, la pili tayari, la tatu ni hili, mstari wa 8 na wa 9. Anasema neno la mwisho ni hili. Muwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasikivu, wanyenyekevu, watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndio mlioitiwa ili mrithi baraka. Baraka. Hilo ndilo neno la mwisho. Na mzee huyu anasema neno la mwisho, maana yake amesema mengi huko, lakini sasa anakamilisha kwa maneno haya. Kwa kweli, muwe nyie, muwe na nia moja. Nia moja. Nia sio nia mbili tofauti, nia moja. Yaani mna nia ya moja katika kulifanya na kulitekeleza. Mna nia. Mkisema mwaka huu tunajenga, ni kweli wote sasa mna mawazo ya kufanyaje? Ya kujenga. Kama hamna, naiona mitindo kwenye mitindo ile ipo kwenye Facebook siku hizi. Naambia nimeona mahali fulani bwana inapendeza kweli, hebu nitafutie hela. Msuko mmoja shilingi 150,000.
Mpaka 500,000.
Wanawake bwana wanapata tabu duniani hapa. Yaani 150,000 unaitoa kwa ajili ya kusuka. Halafu unakaa masaa mengi kweli mpaka makalio yanapata shida. Yote hiyo ni nini? Eti upendeze. Jamani, umeshapendeza tayari. Unataka upendeze kiasi gani tena? Sasa ukiamua kujenga nywele kata mwaya. Wakisema mbona nywele siku hizi umekata, ambia mwenzangu wewe acha tu hivyo hivyo. Zitaota hizo, zitaongezeka tu. Huko baadaye tutafanya hivi na hivi. Kumbe mna nia mamoja kupata nini? Kiwanja. Hatimaye mna nia mamoja kupata ujenzi, mnaanza kujenga, hatimaye mtakuwa na nyumba, mmenia pamoja. Mkimaliza hapo Mungu atawajalia, mara mmepata gari, mara mmepata nini, hivyo vyote ni vyenu. Kwa nini? Mmenia mamoja. Wenye kuhurumiana, kuhurumiana. Huruma hii sasa nayo kuna matatizo yake.
Mara nyingi wanaume bwana, tukiumwaga hasa kuumwa, natamani sana wanawake zetu wawe karibu, na Mungu alivyowajalia hawa wanawake bwana, kweli wanakuwa karibu sana.
Eh, baba. Faraja.
Mara uji, mara sijui tunda, mara sijui kitu gani, ukitapika hiki analeta hiki, yaani mpaka kitu tu kitakaa huko ndani. Mwanamke ndio burudani, afadhali kidogo. Hicho ndio atakikazania angalau na nini, aumwe yeye. Wanaume hawa bwana, ndio maana tunawaambia tukae na wake zetu. Kwa nini?
Kwa akili.
Kwa akili. Kwa sababu akiumwe yeye, umemhurumia sana, unamletea shangazi kutoka kijijini au mtoto wa dada au mtoto wa nani aje kukutunzia mke wako kweli, mtoto wa shangazi. Kaa na mke wako kwa huruma, tuhurumiane, tujaliane, tuthaminiane. Haya mbona maneno makubwa sana ninayokuambia. Hivi utazingatia kweli haya? Kuwa na huruma, kunia mamoja, kupendana kama ndugu, wasikivu, wanyenyekevu, watu wasiolipa baya kwa baya. Unajua baya kwa baya, jana umenifanya hivi mimi, ulifikiri mimi nilikuwa nimenyamaza tu, umefikiri mimi nilikuwa hivi. Sasa na leo utanitambua, leo utanitambua. Yaani maana yake ni watu hawa, ukiona hivi watu wanaishi hivi, hiyo nyumba ni hatari zaidi. Wanarekodi. Juzi ile umenifanyia hivi ndugu yangu, na mimi ndugu yako sasa kaja, utaona. Watu wanalipizana baya kwa baya, yaani maadamu ndugu yake kaja, labda umemfanyia hivi, labda ukuwa na hela ya kumpa wakati anaondoka, na yeye ndugu yako sasa naye kaja, siku anaondoka, labda umetoa, umempa, ameona mbele yake, anaanza, ehe, ndugu zangu mimi wakijaga kuna amani kabisa, na kuonaga tu mimi. Sasa amekuja ndugu yako, nimeona mwenyewe ulivyofanya. Tayari laumu kwa laumu baya. Mungu atusaidie sana. Amen. Tukifika fungu lile la tatu, waheshimiwa hao watasimama, watakuja hapa mbele wakiwa wamesimama hapa. Fungu la tatu tukianza. Zaeni matunda mema, zaeni matunda yale, zaeni yenye baraka, zaeni ya elimu.
Wenye vitabu vipya na 557 kwa wenye kitabu kikubwa. Wapendwa Bwana Godlisen na Bi Ester, ndoa ni zawadi ya Mungu iliyokusudiwa kwa ajili ya furaha na nguvu wote wawili wanaoingia katika ndoa kwa manufaa ya jamii nzima ya kibinadamu. Mungu alituumba mume na mke na akawakirimia wanadamu vipawa vya mtu kuwa na mwenzi, uwezo wa kupenda na kutunza na kulea watoto. Yesu alithibitisha agano la ndoa na akafunua upendo wa Mungu mwenyewe wa kujitoa pale msalabani. Roho Mtakatifu hujalia watu wanaoungana katika ndoa kuwa alama hai za neema, upendo wa Mungu. Aidha, ndoa ni tukio la kibinadamu likiambatana na viapo vinavyoshuhudiwa katika ibada, na ahadi hizi huzungukwa na uwepo wa mashahidi maalum na watu wengine na watu wa Mungu wengine, pamoja na ushahidi wa neno la Mungu na sala za baraka kwa wahusika. Bwana Godlisen na Bi Ester, wapendwa katika Bwana, mmesimama mbele ya Mungu takatifu na mbele ya ushirika huu kuifunga ndoa yenu. Ndoa ni zawadi toka Mungu. Sisi tunaombea ili Mungu Mwenyezi awabariki na kuongoza katika unyumba wenu siku zote. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu wake muunganishwe ili muishi pamoja kwa kusaidiana na kusikilizana siku zote. Tuombe. Mungu Mwenyezi, Baba uliye mbinguni, tunakusihi kwa ajili ya hawa ndugu zetu Bwana Godlisen na Bi Ester, wajalie kuanza unyumba wao katika jina lako, wasaidie siku zote kuishi pamoja mbele zako na kufika kwenye uzima wa milele. Amen. Sikilizeni neno la Mungu jinsi linavyofundisha kuhusu ndoa. Mungu akasema, si vyema mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo aliumba mwanzo mtu mume na mtu mke, akasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja, hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Hata Mungu akawabarikia akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Sikilizeni jinsi Kristo anavyofundisha kwa vinywa vya mitume wake Paulo na Petro, akikaza kuwa mume na mke waishi pamoja na kuwa na hali ya kunyenyekeana katika kicho cha Bwana. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa kuwa mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana. Mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, nanyi sameheaneni vivyo hivyo. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana. Na sasa ninawauliza hapa mbele ya Mungu na ushirika huu na mbele ya hawa mashahidi wenu, ninakuuliza wewe Bwana Godlisen Petro Uronu, unakubali na kutaka kuoana na huyu Bi Ester Usekelege Kamali kuwa mke wako, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa? Utampenda, utamtuliza, utamheshimu na kumtii katika Bwana, utamtumikia, utamwombea na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na usishughulike na wengine. Godlisen, utakaa na huyu Ester peke yake mpaka kufa?
Ndivyo, Mungu anisaidie.
Ninakuuliza Bi Ester Usekelege Kamali, unakubali na kutaka kuoana na huyu Bwana Godlisen Petro Uronu awe mume wako, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa? Utampenda, utamtuliza, utamheshimu na kumtii katika Bwana, utamtumikia, Utamwombea na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na usishughulike na wengine? Esther, utakaa na huyu na huyu Godlisen peke yake mpaka kufa?
Ndivyo, Mungu anisaidie.
Basi kwa kuwa tumesikia Bi Esther akijibu mwenyewe kwamba amekubali, naomba sasa wageukiane bwana na bibi harusi, ili bwana harusi aweze kumfungua, kumweka wazi.
Nimeielewa hiyo
Haijaeleweka sana. Nitaka nimseme mbona unafuna kama dada yako afuna. Lakini amejitahidi kidogo. Ngoja tumpongeze, amejitahidi kidogo kidogo, amejitahidi.
kwa Kiingereza kiasi.
Hawa ndugu zetu wameonyesha na kukiri kwamba wote wawili kwa nia moja wamekubaliana kuungana katika unyumba wa mume na mke, katika unyumba wa Kikristo kwa uongozi wa Mungu. Kwa hiyo sisi sote tuone wajibu wetu wa kuwasaidia na kuwaombea ndugu zetu hawa. Naomba washirika msimame ili tuombe kwa ajili yao. Tuombe. Mungu mtakatifu, ujuaye mawazo ya kila mtu, tunawaleta ndugu zetu hawa Bwana Godlisen na Bi Esther mbele yako. Uwasaidie sasa wanapoweka ahadi ya kuungana katika ndoa, ili wawe na ahadi ya kweli mbele yako, mbele ya ushirika huu na mbele ya watu wote. Amen. Washarika mkae. Haya, nachukua pete kutoka kwa baba yao roho huyu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, wamenipa vikasha hivi viwili nifungue mwenyewe. Basi ngoja nifungue. Bwana Yesu asifiwe. Haya, nimeona pete hizi, naomba tuziweke mikononi mwa Mungu pete hizi. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, Baba yetu mwema, watoto wako unaowafahamu sana na unaopenda kuwaunganisha leo kuwa mwili mmoja, wamechagua pete hizi, pete kuwa alama yao ya ndoa katika maisha yao. Tunatambua ya kwamba pete hizi zimetengenezwa kwa mikono ya wanadamu, mikono midhaifu, mikono yenye hila nyingi. Tunazileta kwako Mungu ili uzipokee, uzibariki na kuzitakasa, ziweze kuwa alama ya kweli inayofaa katikati ya maisha yao ya ndoa takatifu ya Kikristo. Asante kwa kuwa umesikia na asante kwa kuwa utafanya. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba, amina. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikabidhi pete hizi sasa kwa wazazi hao, zitakuja kwangu kwa mpango maalum. Naomba baba yetu wa kiroho huyu, ni pete, ni pete, ni pete nzuri, pete za kileo ya kisasa kabisa, ni pete inayong'aa. Si umeona mng'ao huu eh? Maana yake wamesema na sisi tarehe ile mwezi ule tutang'aa sana, na leo tunawaona jinsi wanavyong'aa kama inavyong'aa pete hii. Yaani ni mng'ao wa ajabu kabisa. Halafu ni pete isiyokuwa na alama ya mwisho mwisho mahali fulani, yaani wanamaanisha kwamba ndoa hii haitakuwa na mwisho mpaka Bwana mwenyewe atakapo Penda atakapoamua kumuondoa mmojawapo, na kwa neema ya Bwana hakuna anayeondoka hapa mpaka tufikie mkongwe kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Basi nisipoteze wakati wapendwa, naomba nikabidhi pete hii kwa Bwana Godlisen ili amvalishe ampendaye. Godlisen, pete hii iwe ukumbusho wa ahadi ya ndoa yako, na pete hii iwe alama kwako ya kuwa mwaminifu kwa ndoa yako mpaka kufa. Tafadhali mgeukie umpendaye. Naomba haya, mshike mkono tafadhali, mwekee vizuri kitabu. Naona tuko mbali sana huko.
Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa hii kati yako nami, na kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa. Amen.
Haya, basi mama yao. Yaani hapa tunatengeneza cheni isiyo katika, na hatutaki cheni hii katike kutoka kwa baba, mama na watoto wao. Na jinsi pete ile ya kwanza ilivyo na hii iko hivyo, na maana yake ni ile ile. Kwa hiyo bila kupoteza wakati, nakabidhi pete hii kwa Bi Ester. Bi Ester, pete hii iwe ukumbusho wa ahadi ya ndoa yako, na pete hii iwe alama kwako ya kuwa mwaminifu kwa ndoa yako mpaka kufa. Tafadhali mgeukie umpendaye, mvalishe pete hiyo ukisema maneno hayo.
Pokea pete hii iwe ukumbusho wa alama ya ahadi ya ndoa hii kati yako nami, na kuwa mwaminifu kwa muda kwa ndoa hii mpaka kufa.
Alafu pia ndio hapo pa kushangilia sana. Sasa ukiona sasa bwana harusi anasema mnashangilia sana, hapo bibi harusi akisema mnanyamaza, ujue hiyo ndoa hiyo inakuwa kama mchezo fulani wa kwenye TV. Haya, hatutaki hiyo ndoa, ndoana, sijui ndoa, ndoana. Tunataka ndoa sisi ya Kikristo. Haya, wapendwa katika Bwana, Bwana Godlisen na Bi Ester, nimesimama hapa mbele ya Mungu na mbele ya ushirika huu, ninamwomba kila mmoja wenu akiri kwa mdomo wake ahadi ya ndoa yenu. Kila mmoja wenu akiri kwa mdomo wake ahadi ya ndoa yenu. Hapo ninaomba mshikane mikono ya kulia badala ya kushoto na kulia. Shikaneni mikono ya kulia. Naam, sio vibaya.
Godlisen Peter Urono, nakubali na ninaweka ahadi ya kuoana na wewe Bi Ester Kamali kuwa mke wangu kwa maisha yangu yote, niwe nawe tangu leo hii katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa na hali ya kuwa na afya. Nikupende, nikutunze mpaka kifo kitakapotutenganisha kufuata agizo takatifu la Mungu. Hii ndiyo ahadi yangu ya kweli mbele yako na mbele ya Mungu na usharika huu. Amen.
Haya, sasa nimesema ndoa ni nani? Akinyamaza hapo kusema maana yake ndoa haipo, tunaondoka.
Mimi Ester Tusekelege Kamali nakubali na naweka ahadi ya kuoana na wewe Godlisen Peter Urono kuwa mume wangu Kuwa mume wangu kwa maisha yetu yote, niwe nawe tangu leo hii katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa na hali ya kuwa na afya, nikupende, nikutunze mpaka kifo kitakapotutenganisha, kufuata agizo takatifu la Mungu. Hii ndiyo ahadi yangu ya kweli mbele yako na mbele ya Mungu na usharika huu.
Baba mimi au wazazi wetu wa kiroho tuko tayari kuwasaidia hawa wawili katika ndoa yao ya Kikristo. Naomba tuseme pamoja,
Ndivyo Mungu atusaidie.
unao mshangilie. Ninaomba bwana na bibi harusi mpige magoti sasa, alafu Bwana Godlisen na Bi Ester, kwa kuwa mmeahidi mbele ya Mungu na mashahidi hawa kuishi pamoja katika agano la ndoa takatifu ya Kikristo, mimi kwa mamlaka ya neno la Mungu na kwa mamlaka ya kanisa ninawatangazia mbele ya ushirika huu na mbele ya Mungu mtakatifu kuwa ndoa yenu imefungwa na kubarikiwa na mmeungana katika unyumba wa mume na mke. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Washirika, naomba tusimame washirika ili tuwaombee wenzetu hawa. Tuombe. Mungu Mwenyezi, Muumba na Baba yetu, ndio ulioshirika ndoa toka kale na hivi sasa kwa mapenzi yako umeunganisha Bwana Godlisen na Bi Ester katika ndoa takatifu. Tunakushukuru kwa neema hii na kukusihi wafahamishe huruma zako katika njia za Kristo katika unyumba wao. Baba, ukae nao, waepushie magomvi yote, wabariki, wape uwezo wa kutunza agano la ndoa walilofanya leo, wape upendo wa kweli, wapendane maisha yao yote. Baba, utulinde sisi sote ili tuweze kuishi kwa imani na kumtii mwana wako Yesu Kristo. Uzibariki nyumba zetu zote ziwe mahali ambapo wewe unaabudiwa na sifa zako zinavuma. Utusikie kwa jina la mwana wako Yesu Kristo. Amen. Naomba mpokee baraka za Bwana. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana asifiwe. Kama hii sasa ni wameungana, wamekuwa mwili mmoja, wamepata baraka za Mungu za kuwa mwili mmoja na kuishi pamoja kama mume na mke. Natangaza, ukimwona mahali popote Godlisen, tambua kwamba huyo ni mume halali wa nani? Wa Ester. Na ukimwona mahali popote Ester, tambua huyo ni mke halali wa nani? Wa Kuanzia sasa wamekuwa mume na mke. Sasa neno la Mungu linasema hivi, hiyo nitakwenda kupekua wenyewe. Pekueni tu Biblia, hata ukianza Agano la Kale mpaka Agano Jipya, pekua tu. Lakini ameandikwa hivi, heri kuwa wawili kuliko kuwa. Halafu hizo heri zinaambatana na maneno haya, kwa maana wawili hao wakitembea pamoja Mmoja akianguka, mmoja atamnyanyua mwenzake. Ole wake aliye peke yake akianguka, hana wakuu wa kumnyanyua. Haikuishia hapo. Wanasema wawili hawa wakitembea pamoja, mmoja akisingiziwa katika jambo lolote, mwingine atafanyaje? Atamtetea. Lakini akiwa peke yake akisingiziwa jambo la kwake hilo, mwenzetu anasema atapambana na nini? Na hali yake. Kwa hiyo sasa mmeungana, mmekuwa mwili mmoja, maana yake kutembea pamoja, ili mmoja akianguka mwingine amnyanyue, mmoja akisingiziwa mwingine amtetee, maana yake wawili. Haikuishia hapo, wanasema wawili hao wakilala pamoja wanapata nini? Mbona msemi semea?
Joto
Wanapata joto. Hiyo ndio heri nyingine nayo, wawili hao wakilala pamoja joto. Haya, haikuishia hapo, wanasema wawili hao wakipatana katika kazi, katika mambo yao, Mungu huwapa ijara njema kwa kazi yao. Maana yake ndio yale tuliyosema, wakinia mamoja, kwa upendo, kwa huruma na nini, Mungu anawabariki. Kwa hiyo ishini hivyo, mtakwenda kupekua wenyewe mahali gani pameandikwa, ili muendelee kusoma, ili maisha yenu yaendelee kuwa hivyo. Mungu awabariki. Naomba turudi tukakae dakika moja, kama dakika moja mbili. Sawa, sasa narudia tangazo la ndoa hii kwa mara ya kwanza, ya pili na ya tatu, na ninyi mlikuwa mnaendelea na maandalizi, maandalizi yote yamekamilika. Leo mkitoka hapa kuna kula na kunywa na kufanyaje na nini, lakini je, mmekumbuka kumshukuru Mungu? Hilo ndio mtihani. Huko kanisani watu hawakumbukagi kumshukuru Mungu. Najua ndoa inaandaliwa, kama inaandaliwa hata kumshukuru Mungu kunafanyaje? Kunaandaliwa. Hakutokeagi papo kwa papo hiyo, papo kwa papo mambo mengine, lakini kumshukuru Mungu kunaandaliwa pia, kwamba ni ndoa, unakwenda kwenye ibada ya ndoa na kwenda na sadaka ya kumshukuru Mungu ni jambo kubwa sana hili. Sasa tutatangaza Jumapili ijayo, wapendwa, ndoa Bwana Godlisen na Bi Ester, sadaka yake ilikuwa shilingi 8,000 mia ngapi na ngapi. Alafu tunajiuliza, hivi bibi harusi katoa shilingi ngapi? Bwana harusi shilingi ngapi? Wazazi wao wa kiroho shilingi ngapi? Baba na mama wa kimwili na walezi wametoa shilingi ngapi? Washarika shilingi ngapi? Yaani hatupatagi majibu, unajua wakati mwingine. Hebu tatueni hayo majibu, tutatulieni hayo majibu. Tutatulieni. Haya, sasa kwaya, ile kwaya mbele ipo. Haya, naomba wakati huu mtaimba. Wakati huu tunamtolea Mungu shukrani zetu kwa jambo hili.
Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Wabariki watu hawa wameamua kuungana, harusi imefana,
Tuombee matoleo. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, watoto wako wamenyosha mikono yao kukushukuru kwa njia hii ya sadaka. Tunaomba Bwana, mahali walipopunguza pajaze kwa neema yako. Endelea kuwajaza mioyo ya shukrani ili siku zote za maisha yao waendelee kukushukuru wewe Baba yetu mwema. Watoto wako wamenyoosha mikono yao kushukuru kwa ajili ya tendo hili ambalo umelitenda jioni hii kuwaunganisha wawili hawa kwa mwili mmoja kwa njia ya ndoa takatifu. Asante Mungu kwa kuwa ni mwaminifu. Asante Mungu kwa kuwa ahadi zako zitaambatana pamoja na watoto wako. Ukiendelea kuwatunza na kuwalinda, lisipatikane baya lolote. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba na kushukuru. Amina. Tuombe sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Yetu samehe makosa yetu kama nasi tunawasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Pokeeni baraka za Bwana ninyi nyote mnaomtegemea. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba washirika tukae. Naomba sasa maharusi na wazazi wao watawageukia, ila mtageuka mkiwa hivyo hivyo.
Nitaka nione tabasamu lako.
Sasa hapo msikae kidete. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Sasa kwa kawaida wangepewa vyeti vitatu hapa, lakini kwa bahati au bahati sijui mbaya, funguo iliyofunga jokofu la vyeti vya safari ilisahaulika mahali, lakini nimewaahidi kwamba mtumishi wa Mungu mwinjilisti atavileta, mtakabidhiwa. Lakini cha muhimu na cha msingi sana ni hiki ambacho kinaitwa cha serikali, kwa sababu ndoa ni ya kisheria na ya kiroho pia. Kwa hiyo napenda nikabidhi vyeti vyao hivi vya serikali. Sasa ninaogopa majina yamebadilika. Naomba wewe mume wa mtu sasa hivi mkabidhi mke wako cheti hicho kwa niaba yangu. Alafu mpongeze basi angalau kwa hatua hii ambayo amefikia siku hii ya leo.
Uwe.
Na mke wa mtu sasa
Ndio.
naomba mkabidhi mume wako cheti hiki kwa niaba yangu, alafu mpongeze kwa hatua amefikia.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Uwe. Uwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi napenda kuwashika mkono kwa niaba yenu na kusema maneno haya. Mama, umepata watoto hawa, sijui watoto wangapi hawa, lakini wanahitaji pia malezi ya mama. Watunze kama watoto wako wale wengine na kuwalea ili wakue kimwili, kiroho na kiakili. Na umepata mume, ni mume wako sasa. Hakuna kukutunzia mume wako. Tunze mwenyewe.
Kabisa.
Tunze mwenyewe. Tukiona sisi yuko vibaya vibaya tunasema mwanamke yule naye ana matatizo. Tunze mume wako.
Umeeleweka baba.
Umepata mke anang'aa kweli, hatujaona kovu wala hatujaona alama. Tusishangae kuiona alama eti kwa vile uko na alama.
Ndio.
Mtunze mke wako, mtunze mke wako, mtunze. Baba, watoto hawa wanahitaji malezi ya kwako.
Laza zingatia hilo la kutunza mke wako.
Tunatamani walee kimwili, kiroho na kiakili.
Ndio.
Uko kiroho mtumishi.
Mungu akubariki sana. Haya, sasa tendo lililobaki kwa dakika chache niwaombe wazazi wetu wa pande zote mbili tupate picha hapa ya pamoja. Wazazi wetu, picha ya madhabahuni. Alafu tukimaliza hiyo.
Wazazi wema o.
Haya, asante. Asante. Ingekuwa hiyo ndoa nyingine, maanake tungeendelea kuwa baki kidogo, tuendelee kupata upako wa kanisani, lakini acha tu tumshukuru Mungu tutoke. Wapendwa, tumefika mwisho wa ibada hii. Mimi niwashukuru ninyi ambao mmepata nafasi hii ya kuhudhuria kanisani. Walio wengi hawapendi kuja kanisani, mtawakuta kwenye ukumbi wamejaa, mtashangaa kwamba wamefuata nini, mbona hawakuja kanisani? Ndio utamaduni wa miaka hii. Ni kosa kubwa. Kumbe mambo haya yanaanzia nyumbani, yanakuja kanisani, alafu yakitoka kanisani yanakwenda wapi? Ukumbini. Tukumbushane mambo muhimu hayo. Mungu atubariki sisi sote kwa uwepo wenu. Asanteni kwaya kwa shangwe, shamla shamla na hoi hoi. Naomba sasa tutoke kwa hoi hoi, nderemo, vifijo vya kutosha. Mungu atubariki.
Tena mambo makubwa wanadamu hawakuelewe tena. Hey! Est-ce que tu peux bouger avec moi? On est si, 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 si. Est-ce que tu peux pousser les cris de joie? Hey, hakuna, hakuna, hakuna Mungu kama wewe Baba. Hakuna mwingine kimbilio langu. Hakuna mwingine jemadari wangu. Hakuna mwingine Baba wa maajabu. Mame. Oliva, Mungu ni shefu wa mataifa yote. Mungu ni shefu wa mataifa. Mungu ni shefu wa mataifa yote. Mungu ni shefu wa mataifa. Mungu ni shefu wa mataifa yote. Mungu ni shefu wa mataifa. Mungu ni shefu wa mataifa yote. Mungu ni shefu wa mataifa. Ah, piga mikono.
On y va. Piga mikono, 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 piga mikono. Allez, bete maboko, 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 bete maboko. Pi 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 pi.
Alitenda mambo makubwa. On y va. Tenda. Hey! Hey, yo, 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 yo. Baba wa mapendo. Hey, yo, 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 yo. Baba mama chabu. Baba wa mapendo lelelele. Hey! Mungu wa uzima ni wewe. Hey, yo, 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 yo. Alitenda mambo makubwa, shetani asikuelewe tena. Est-ce que tu peux bouger? Tu peux bouger, tu peux bouger. Allez, sukuma. Ma. On y va. Ni wa uwezo, ni wa mapendo. Haleluya, ni Muumba wetu. Anasemaka, anajibwaka, ni muweza yote. Ah, pumuzi uko nayo ni mpaka kwa neema. Sasa hey, ndoa unapata ni mpaka kwa neema. Hey, ah, Sa grâce. Je disais que c'est par sa grâce. Eh. Ah, leo tunaimba ni mpaka kwa neema. Eh. Ah, pumuzi uko nayo. Ah, watoto uko nao. Ah, motoka unapata. Ah, na nyumba unaishi. Eh, huyu Mungu wetu anajibwaka, ni muweza yote. Lele lele, anasemaka, anajibwaka, ni muweza yote. Oko, anasemaka, anajibwaka, ni muweza yote. Lele lele, anasemaka. Avancez, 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 avancez. Ni muweza yote. Passez devant, passez devant. Est-ce que tu peux bouger? Come on, eh, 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 come on, eh. Est-ce que tu peux bouger? Eh, come on, eh, come on, eh, come on, eh. Eh, wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu, eh. Ah, wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu, eh. Eh, wa miujiza, wa miujiza, Mungu wa miujiza ni Yesu, eh. Eh, wa maajabu, wa maajabu, Mungu wa maajabu ni Yesu, eh. Eh, ma, so. Ah, eh. Kamata, eh, kamata, eh, kamata, eh, kamata, eh. Yelele, yelelele. Yelele, yelelele. Ah, yelele, yelelele. Yelele, yelelele. Ni nani anakupa pumuzi? Ni nani anaku eh? Ni nani eh? Ni Yesu, eh. Yelele, yelelele. Yelele, yelelele. Yelele, yelelele. Est-ce que tu peux pour eh? Kamata, eh, kamata, che, kamata, eh. Beta mwa mololo. Eh. On y va. Atobolaka, atobolaka, bikisaka, fandisaka moto nyonso na tango na ye. Chante-le. On y va. Atobolaka, bikisaka, fandisaka. Yesu. Ah. Eh. Kamata, eh, kamata, eh, kamata, eh, kamata, eh. Yelele, yelelele. Yelele, yelelele. Yelele, yelelele. Yelele, yelelele. Ni nani ye? Ni Yesu eh. Ni nani ye? Yesu. Anabakia Mungu. Anabakia Mungu. Anabakia Mungu. Anabakia Mungu. Anabakia Mungu. Anabakia Mungu mu maisha yetu. Anabakia Mungu mukanisa yetu. Anabakia Mungu mumandoa yetu. Anabakia Mungu mukanisa yetu. Anabakia Mungu mu maisha yetu. Anabakia Mungu mumandoa yetu. Lève les mains. Anabakia Mungu Anabakia Mungu, anabakia Mungu, anabakia Mungu. Hey, pika mikono, pika mikono, pika mikono, pika mikono, ayaya, pika mikono, ah, pika mikono, ayaya, pika mikono, hey, pika mikono. Anabakia Mungu, anabakia Mungu, mu maisha yetu, anabakia Mungu, mu mandoa yetu, anabakia Mungu, anabakia Mungu, anabakia Mungu, anabakia Mungu. Ah, yeah. Kamata i, kamata i, kamata i. Ma. Est-ce que tu peux pousser les cris de joie?
Unatupenda. Tunamshukuru Mungu kwa sababu tupo kwa wakati na tutaenda na wakati. Wale wazazi ambao mmefika mahali hapa, tunaomba mjipigie makofi na vigelegele. Bado sijasikia kigelegele cha Kinyakyusa. Siku hizi mtoto wa kike akiolewa ni bahati. Eh? Yaani mimi nisiposikia kigelegele cha Kinyakyusa haingii. Ehe. Haya, kigelegele sikilize kwa makini, ni kufurahi. Kufurahi kiambatana na vigelegele na shangwe. Leo sisi hatulii, tunafurahi. Sasa nikikuta hujafurahi nitakutoza faini. Mimi tunamalizana humu humu alafu mimi nachapa mwendo. Ehe. Sasa taratibu tunaenda kuwaleta wale maharusi wa miaka 20 ijayo ambao baadaye watakuja. Maharusi wa miaka 20 watasogea mbele, mambo yatakuwa safi. Ni watoto wadogo, watoto wazuri, tunaenda kuwapigia vigelegele na makofi kwao. Watoto wanakuja. DJ wangu aweke watoto mziki wao alafu waanze kuingia. Ni watoto wadogo wazuri kabisa, wanaandaa njia watakayopita maharusi. Safi kabisa. Wakati huo matroni na patroni wakisogea pale kwenye mlango. Safi kabisa. Geukeni kwangu watoto wazuri. Watoto wazuri kabisa mliopendeza. Patroni pamoja na patroni wa siku ya leo. Hao ni kina Masawe ambao wameamua kumsapoti Urono. Mambo mazuri kabisa. Kilimanjaro hata siku moja haijawahi kuishiwa. Tupatie wimbo ambao wanakuja wameuchagua wao wenyewe. Bado sijasikia makofi na vigelegele kwao. Safi kabisa. Ukubali zoezi la kumpokea mtoto wa mtu, si kazi ndogo. Safi sana. Makofi mengi kwa ajili ya matroni na patroni wa siku ya leo. Wamekubali kubeba jukumu, jukumu la kwa kina Urono na jukumu la kwa kina Ester. Hayo ni mambo mazuri kabisa. Kwa sababu ya utukufu wa Mungu na uliosababisha tuwepo hapa. Wewe ambaye hutashangilia ama kufurahi, basi nitakuuliza swali, una mtoto wa kike au wa kiume? Na je, hutaki
Lalamika kuhusu ukombozi wetu, lingekuwa jambo dogo, kila mwanadamu analoliweza. Usingekuja Yesu